Gamondi juzi, yaani licha ya Yanga kucheza kwa performance kubwa, lakini kuna mwanaume mmoja amekaa kwenye jukwaa, kwenye mbao ndefu, amekaa kwenye mbao ndefu ya ukwasi, anaangalia jeshi,
Anapata mdadi.
yaani anatamani kumwambia Gamondi niingize nikamalize show.
Kaka udugu mara, kaka udugu mara.
Mwalimu Gamondi akaamua Dennis Nkane nenda akachukua nafasi ya Okwasi. Toka wewe Dennis Nkane, wewe ushakuwa wao wanajiweza, waambie mweke Kibu namba 2.
Tunajiweza.
Wao wanajiweza, wao wanajiweza, waambie waweke Ngoma namba 6 kama vile Aziz Andabwile mwalimu anavyomfanya. Waambie wafanyeje. Wewe kubwa kuliko, unajua shida yako wewe, unashindwa kusema ukweli.
Kweli tena.
Lakini mimi nafuatilia mpira muda mrefu sana.
Upi huo?
Lakini mimi ukiniambia kati ya Mukwala na yule jamaa wa Bongo Movie juzi aitwaje yule aliyekuwa Fobi.
Fobi.
Uambie yule Fobi. Uliona performance aliyoonyesha? She, usipate dhambi, usiogope. Kati ya Mukwala na Fobi chukua Fobi.
Namtia Fobi. Hadi.
Kati ya
Mukwala na Fobi.
Wewe unaogopa nini?
Tia Fobi. Bongo kule.
Wao wanasema mchezaji anakimbia kama SGR.
Fundi huyo simuone.
She, sisi wachezaji wa kukimbia tuliokuwa nao kina Tuisila Kisinda. Wewe hujui faida yake ilikuwa wapi?
Najua TK Master
Sisi hatuhitaji wachezaji wenye kukimbia kama SGR.
mpaka nje
Tunahitaji wachezaji waliokuwa very creativity kwenye mpira. Na ndio maana sisi leo tuna Clatous Chota Chama, Play Store wa mpira huu.
Kama yangu.
Yaani anaofanya mpira anavyotaka. Hatusifii. Hakuna mwana Simba yoyote, hakuna mwana Pamba yoyote, mwana Azam yoyote, mwana Afrika yoyote ambaye atambue uwezo wa Clatous Chota Chama.
Watu washasema washakuwa mzee yule.
She, hakuna kijiji ambacho hakina wazee.
Sasa mbona Simba wazee?
Wale Spain, ngoja wewe unajua wewe unanichokonoa. Wewe unataka kunichokonoa.
Mbona Simba pale mzee hao?
She, Spain imechukua ubingwa. Spain imechukua ubingwa wa Euro juzi. Ina wazee zaidi ya 7. Yupo kapteni wa Real Madrid Nacho, miaka 34 na ameubonda vizuri mwanzo mwisho. Yupo beki namba 2 Carvajal yupo. Wewe unashindwa kusema kijiji hakikosi wazee. Sisi tuna wazee. Shabalala amesimu ngapi Simba? Taja.
Zaidi ya 10.
Sema na misimu 14. Hiyo miaka 14 amecheza Simba. Chukua miaka ambayo amepita Azamu, amepita Kagera, amepita Magomeni pale. Haya, ongeza na miaka 15. Ni ngapi? Kapombe yule pale, si yupo? Mzamiru si yupo? Ngoma wewe unamjua?
Unaambiwa watu wote wana miaka 28.
Unamjua Ngoma?
Msemaji anasema wote 28.
Wewe hakuna mtoto mdogo mwenye upara. Mukwala si ana upara wa pesa kabisa.
Ni mbona kipala?
Sasa yeye mdogo.
Ni mdogo.
Lazima.
Lakini tunaambiwa semaji kawaambia ana miaka 28 kushuka chini. Hawana 30 plus kule.
Semaji huyo, semaji. Semaji, wewe semaji huyo Ahmed Ally.
Kapu kwanza. Malizia basi kwanza.
Hivi wewe I say kati ya Ahmed Ally na Mikoi Kisugu nani mwongo?
Maji ya kapu. Sema kwanza.
Usicheke, jibu. Lakini ndugu zangu wakubwa kuliko, mchezo wa tarehe 8 hautakuwa mchezo mdogo, utakuwa mchezo mkubwa, mchezo wenye hadhi ya dabi. Tunafahamu na tunatambua ubora wa Simba Sport Club. Tutaingia kwa tahadhari kubwa kama tulivyokuambia. Moja lengo letu kwenye huu mchezo ni kuhakikisha tunamfunga Simba ili kumvua ubingwa wa ngao. Kwa hiyo ndugu zangu mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, tunazodoana kama watani wa jadi, lakini mchezo wa tarehe 8 sio mchezo mdogo. Tusende na matokeo uwanjani. Mchezo wa mpira una matokeo yake, mchezo wa mpira una maajabu yake, lakini kwa ubora wa Yanga Simba tunamfunga.
Ikitokea hatuombei
Hakuna ikitokea,
Yaani ikitokea ndo Yanga ndo afungwe. Yaani ikitokea.
mpira, lakini
hakuna ikitokea wewe mkubwa kuliko mimi, siwape moyo hawa, maana nimeona kama
Msiingize chaka hawa.
wanajipa nguvu.
Wasiingize chaka mtawacheza hawa.
Una kipi labda cha kuambia wananchi kuelekea katika kilele cha ngao ya hisani, hususan kabisa wanakwenda kukutana dhidi ya mnyama?
Kama nilivyowaambia, wasije na matokeo yao. Mchezo utakuwa ni mzuri, mchezo utakuwa mkubwa, lakini kubwa zaidi Mashabiki wa Yanga sisi tuna uwezo wa kujaza uwanja tofauti na mashabiki wa Simba. Yaani ule uwanja tunaweza tukaupamba njano na kijani na nyeusi wote 65,000. 65 Benjamin eh? 60. Heshima kubwa sana kwa mamlaka. Watu 60,000 sio mchezo. Ile Ittihad ichukue mashabiki yao.
Lakini mnyama anakwambia wewe wao wenyewe pia wana uwezo.
Shehe, sisi tumejaza viwanja viwili.
Ukiwekea supu sawa utajaza.
Uwanja wa Uhuru mashabiki 3,000, mashabiki Benjamin Mkapa mashabiki 60,000. Hebu plus hiyo.
63.
Mashabiki wangapi hapo?
Wameingia kingine.
Ndio maana nikakwambia mashabiki wa Yanga wanatakiwa watambue ubora wa huu mchezo.
Hata mimi nilikuwa nikaingia.
Yaani katika siku ambayo shabiki wa Yanga pasi kukosa kwenda uwanjani ni hiyo siku. Tutakwenda kuonyesha kiwango kizuri, tutakwenda kumfunga mtani wetu mara ya 4 mfululizo. Ndugu zangu, kubwa kuliko ni kushukuru sana, muda umekwenda. Yote kwa yote tumwombe Mwenyezi Mungu hai. Tarehe 8 sio mbali, lakini kwa sababu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini atatufikisha kwa mapenzi yake insha Allah.
Inshallah.